Wa Turkana wameweza kuona taarifa hiyo kwa mara ya pili. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba huenda masharti makali zaidi yakakabili makanisa na viongozi wake endapo mswada wa kudhibiti mashirika ya kidini itapitishwa na kuidhinishwa kuwa sheria. Mswada huu ulioshinikizwa na mapendekezo ya jopokazi la rais baada ya mauaji ya Shakahola, ukipendekeza miongoni mwa mengine masomo ya wahubiri na hata adhabu kali kwa wanaotumia vibaya dini, kama Brenda Wanga anavyoarifu.
Takriban miezi 16 baada ya vifo vya Shakahola vilivyosababishwa na itikadi kali za kidini, serikali inapanga kubuni sheria zitakazodhibiti masuala ya kidini hapa nchini. Mswada uliotokana na kazi ya jopokazi la rais ambalo lilikuwa likichunguza mienendo ya makanisa nchini na kuleta mipangilio kwenye sekta hii ambayo kwa miongo kadhaa imekuwa bila kanuni.
That that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons.
Mswada wa mashirika ya kidini wa mwaka 2024 unaelezea mambo ambayo yatakuwa makosa. Ikiwa mswada huo utapitishwa, basi itakuwa ni kinyume na sheria kwa mashirika ya kidini kujihusisha na shughuli za kisiasa kwa kupendelea chama au mgombea, faini yake ikiwa shilingi nusu milioni au kifungo cha miezi 6 jela. Shirika litakalopatikana na hatia ya kulazimisha au kutisha watu kushiriki katika itikadi mbaya za kidini pia litatozwa faini. Mswada huo unalenga kuwalinda waumini dhidi ya ulaghai wa kidini, hasa kesi ambapo baadhi ya viongozi hudai kuponya au hata kufanya miujiza. Watakaopatikana na hatia wakiotea faini isiyozidi shilingi milioni 5 au kifungo cha hadi miaka 10. Watu wenye itikadi kali za kidini pia wakilengwa kwenye mswada mpya endapo utapitishwa kuwa sheria.
That they are connected with us.
Mswada huu pia ukipendekeza kuwa viongozi wa kidini lazima wawe na vyeti vya kuhudumu angalau kutoka taasisi za kidini.
We have a
Wageni wanaokuja kuanzisha makanisa nchini sasa wakilazimika kutoa idhibati ya wanakotoka na usajili katika mataifa yao, mbali na ukaguzi wa kifedha. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, napumzika kidogo lakini